Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabih: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimida Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba zake na wale ambao watakayefuata mpaka siku ya Kiyama. Hakika kukumbushana, kupeana nasaha ni katika jambo muhimu kwako wewe na mimi na wengine, kukumbushana jambo hili, kupeana nasaha, kukumbushana katika mambo mbalimbali katika dini ni jambo la lazima kwa kila mmoja wetu kumkumbusha mwenzie ambaye amesahau, ameghafilika katika lile jambo ambalo ameghafilika nalo. Ni wajibu kwako wewe na mimi kumkumbusha, sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema ad-dini nasiha, dini ni kupeana nasaha. Nasaha zangu za leo ambazo nataka nitoe, nasaha hizi ambazo zitamfikia kila ambaye mwenye kusikia, basi azifanyie kazi nasaha hizi. Ama mada yangu au nasaha yangu, nataka tukumbushane katika kutumia internet, hii mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube na mitandao mengine. Je, mitandao ya kijamii tunatumia katika njia gani? Je, mitandao ya kijamii tunatumia katika njia gani? Katika njia ya kueneza kheri, ya kuelimisha watu, au tunatumia katika njia ya kumwasi Allah tabaraka wa taala katika hii mitandao ya kijamii? Na leo tunaona katika mitandao ya kijamii wangapi ambao wanatuma au wanaposti mambo ambayo ya kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Wangapi wanawake wanakaa uchi mitandaoni, wengine ni wake za watu, wakiwa wao ni wake za watu, wakikaa mitandaoni wakijiposti. Kwanza unatafuta nini? Kwanza wewe mwanamke mtandaoni unatafuta nini katika mtandao? Mcheni Allah tabaraka wa taala, dada zangu katika hili, na pia kaka zangu, tutumie mitandao ya kijamii katika kuelimisha watu, Na wala tusitumie mitandao ya kijamii katika kueneza maasi. Wewe fikiria video moja ambayo utakayotuma ikiwa ni katika video hiyo ni katika mambo ambayo yanamchukiza Allah tabaraka wa taala. Angalia watu wangapi ambao watakutazama, mamilioni ya watu watakutazama, na wewe utaidika nini watu wakitazama katika hiyo ambayo ulituma, zaidi ya Allah tabaraka wa taala kukulipa malipo ambayo yalikuwa mabaya. Na wewe fikiria katika hili, ukituma video ya kheri au ukaelimisha watu kheri katika internet, wangapi ambao watakaofaidika katika faida hiyo ambayo umeituma katika internet? Tumche Allah tabaraka wa taala. Hakika simu yako ni pepo yako au ni moto wako. Hakika ya Facebook, Twitter, WhatsApp na Instagram ni baadhi ya kurasa zetu. Zimezama ndani ya mitandao hii akili za watu, na zimezama ndani ya umma. Hii mitandao imezama akili za watu, na miongoni mwao ni vijana na wazee, na zimezama katika hii mitandao ya kijamii aya za watu. Jihadhari kupotea katika hii mitandao. Kuwa wewe ni mwenye kupata mambo ya kheri na ukipata mambo ya maasi katika hii mitandao, basi itakuwa umepotea. Hakika katika hii mitandao ya kijamii kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kueneza nafsi, na njia ya pili au ni kueneza batili, kuparagana katika mitandao ama kutangaza kheri, kueneza kheri katika hii mitandao. Tumche Allah tabaraka wa taala katika kutumia mitandao ya kijamii. Hakika simu zetu tukizitumia vizuri katika kueneza kheri, watu wakazifahamu kheri, basi itakuwa ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kutulipa malipo yaliyokuwa mazuri. Ama tukitumia simu zetu katika kueneza maasi, basi itakuwa Allah tabaraka wa taala katika neema hii aliyotupa ya simu, basi itakuwa ni sababu ya Allah kutulipa malipo ambayo ni mabaya katika kueneza shari. Nagusia tena katika swala la wanawake kujitupia mitandaoni na kukaa uchi. Uwe umeolewa hujaolewa, unafata nini mitandaoni wewe mwanamke? Mche Allah tabaraka wa taala katika jambo hili. Jua Allah tabaraka wa taala atakuuliza katika hili. Sote Allah atatuuliza katika neema hii ya simu, Allah atatuuliza. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha Allah tabaraka wa taala atawauliza kwa neema ambayo aliyotupa, atatuuliza kwa neema aliyowapa. Kwa nini mmetumia neema hii hivi na hivi? Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala katika hili. Nasaha yangu ya leo ni nasaha hii, nataka tukumbushane. Hakika kukumbushana ni wajibu kwako wewe na mimi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema ad-dinu nasiha, dini kupeana nasaha, kukumbushana. Kwa haya machache, tunamwomba Allah tujalie tuwe ni wenye kusikiliza mambo ya kheri na kisha tukayafata na tukayafanyia kazi.
Allah awajalie wale wenye kusikiliza maneno haya na saa hii, na Allah awafanyie nyasaa zenu na nyakati zenu zenye kuwa na manufaa ndani yake. Ashkurukum an istimaikum wa jazakumullahu khaira.